Kwa waandishi wa habari tukawapeleka vijiji mbalimbali kwenda kufanya uchunguzi kuona hali ya ukeketaji katika wilaya ya Longido iko vipi. Baada ya mzunguko wa waandishi wakabaini kwamba tatizo bado lipo, na sasa hivi kutokana na serikali na halmashauri kuwa na sheria kali kuwabana wale ambao wanakeketa watoto na sasa hivi wanakeketa ni wadogo chini ya miaka 2. Kwa hiyo baada ya ule utafiti kufanyika na kuzunguka vijiji mbalimbali, tukakutana tena hapa tukazungumza, tulienda halmashauri, tulienda na watu wa afya nao wakaelezea mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba hii changamoto inapatiwa ufumbuzi. Sasa kutokana na utekelezaji wa hiyo hatua ya mwanzo ya kufanya utafiti au uchunguzi kujua ukubwa wa tatizo, shirika hili la MAIPAC lilitafuta wafadhili kidogo ili at least tupate hata semina kidogo kwa wadau waone jinsi gani haya matukio ya ukeketaji yamekuwa na athari kwao, kwa jamii na hata kwa taifa, na ni kwa nini serikali ina